Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu na wakaribisheni sana nyumbani kwa Bwana. Jisikie uhuru, jisikie amani. Wale wageni wanaotoka Burundi, Rwanda, Kongo na kadhalika pia tunawakaribisha. Wanaotoka mikoani Tabora, Arusha, Moshi, kokote kule ulikotoka, karibu sana. Na ibada hii Mungu ataitumia kukutana na roho yako. Kwa kujenga msingi tu, kabla hatujaendelea na mambo yote, nikuhakikishie ya kwamba utaondoka hapa sivyo kama ulivyokuja. 70% ya mliofika leo hapa utaondoka sivyo kama ulivyokuja. Sema amen. Haya ni mambo ya msingi, najenga msingi kwamba katika yote nitakayosema, nitakayoyatenda yanaelekea kwenye msingi huu. Umekuja hapa una mikosi, utaondoka ukiwa na bahati na baraka. Umekuja hapa kama usemavyo una roho ya kukataliwa, utatoka hapa una roho ya kukubaliwa. Umekuja hapa unapanga mipango haipangiki, sasa itaenda kupangika kwa jina la Yesu. Umekuja hapa wanakuroga, sasa ukitoka hapa unakwenda watakuroga lakini hutarogeka. Hallelujah. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Umekuja hapa tangu umeishi Dar es Salaam, Mwanza au Kigoma au Bukoba, haujawahi kuona maisha bora. Sasa utaanza kuona maisha bora. Najenga msingi papa wangu, najenga msingi ya kwamba sasa utatoka hapa sivyo kama ulivyokuja. Kama una kisukari ninakwenda kushusha. Umeingia hapa una kisukari kiko sijui 18, nitashusha mpaka sijui bahati yako nitaishia 9. Maana sivyo ningetemsha chote, nitaishia 9. Sema amen. Kama una kidonda kisichopona, kimekataa dawa, hakitakataa uwezo wa jina la Yesu na ulitajwa kwenye madhabahu hii. Na kuhakikishia katika jina la Yesu Kristo aliye hai kwamba sasa ni wakati wako, utaishi maisha ya kushinda. Sema amen. Sema amen. Nilikuwa naangalia jana na juzi mahubiri yangu ya mwaka 2005 na 6 na 7 huko sijui na ngapi. Nimeshangaa kuona maelfu ya watu walipita katika madhabahu hii wakisema tulikuwa hatuna kazi, tulikuwa hatuna watoto, tulikuwa sijui hatuoni macho, maelfu. Nikasema Mungu wa mbinguni, wangerudi wote hawa tungelikaa toka hapa mpaka Riverside. Biblia inasema waambie Waisraeli waache kulia, maana Mungu anakwenda kuwapigania. Nami nasema binti yangu, miaka na siku za kulia machozi ya huzuni zimekwisha. Sasa Mungu anakwenda kukupigania katika jina la Yesu aliye hai. Ndio utanitofautisha kati ya mimi na viongozi wa dini na waganga wa kienyeji, kwa maana wakati wako wa kulia machozi ya huzuni umekwisha. Sasa yanakuja machozi ya furaha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya! Sasa ningetaka niseme neno hili kama nilivyosema Jumapili iliyopita, haitakuwa vizuri sana ibada kama hii tumekusanyika kwa jina la Yesu alafu tusizungumze mambo ya Yesu, tukazungumza matatizo yetu tu. Itakuwa kana kwamba tunamtuma Mungu kazi, lakini sisi hatuko tayari kumtumikia. Ni vizuri tumekutana hivi tuzungumze habari za aliyetukusanya, alafu baada ya hapo ndio tuzungumze mambo yetu, kwa sababu mkulima mzuri huwa haendi tu, hapandi tu mbegu holela, anakwenda kwanza anang'oa magugu, anang'oa magugu, Akishatoa magugu ndio anapanda mbegu zake. Si ndio jamani? Sasa utafika mahali tu unapanda tu mbegu, utakuwa mkulima wa ajabu. Sasa magugu ni mashaka yako. Si ndio bwana? Hofu, tung'weng'we hayo magugu ili Mungu atende hicho kusudia. Sema amen. Sema amen. Tuongee habari za Yesu kidogo. Sawa sawa bwana Manamba. Jumapili iliyopita nilizungumza habari ya mzee Yakobo na hasa yule mtoto wake Yusufu. Habari hizi tunazipata kitabu cha Mwanzo. Na hii pia nawasaidia wale wachache ambao wana kiu ya kujua Biblia na kumjua Mungu wao. Manake ninakutafunia, wewe unakwenda kumeza tu. Nadhani kama ulikuwa mtu wa Biblia, kama ulisoma kitabu cha Mwanzo 30 ile kuanzia 42 kuendelea, hukupata ugumu, kwa maana tayari mimi nilishasema yote. Amen. Hiyo ni jambo muhimu sana katika hali ya kuwajenga watu. Lakini sasa ningetaka nianzie pale nilipoishia, afu nitakwenda mbele kidogo. Kama una Biblia yako utaweka alama zile kurasa za mwisho za kitabu cha Mwanzo. Utasoma kuanzia kitabu cha Mwanzo 37 na kuendelea. Anasema, ndipo Yusufu akaja akamwambia, akamwarifu Farao akasema, baba yangu na ndugu zangu na kondoo zao na ng'ombe zao na walio nayo wamekuja kutoka nchi ya Kanaani, nao katika nchi ya Goshen. Jina ambalo libarikiwe sana. Na hapa ndipo utajua chimbuko la uongozi na utawala ni Wayahudi. Mataifa yote duniani ambayo hawana ushirika mzuri na Wayahudi, kuongoza mataifa yao kuna wasumbua sana. Unajua dunia nzima hii imejengwa kiutawala katika misingi ya Biblia. Ili Muingereza atawale na mataifa mengine yote yale, misingi ya tawala zao wametoa katika Biblia. Amen. Ingekuwa tunafundisha uongozi, unaona hapa, japokuwa Yusufu ni mtu mkubwa katika nchi, amewatengea ndugu zake mahali pa kukaa Goshen, lakini itifaki inamtaka aende kutoa taarifa kwa kiongozi wake ambaye ni Farao kwamba nimejiwa na ndugu zangu, lakini nimewatenga nchi ya Goshen. Manake usifanye jambo lolote bila kumshirikisha kiongozi wako. Ndio maana hata kanisani tunaambiwa washirikisheni wakufunzi wenu mema yote. Mara nyingi watu hupenda kuwashirikisha wachungaji mabaya, lakini mema hawashirikishi. Amen. Sasa si wachungaji mahali pote pale. Na ukienda mbele zaidi utaona Yusufu anachukua ndugu zake wale 11 anawapeleka ofisini kwa Farao kuwatambulisha tena moja moja, huyu Ruben, huyu Simeoni, huyu nani. Lakini pale pana siri ambayo si watu wengi, si rahisi kujua. Utagundua alipokwenda kuwatambulisha ndugu zake kwa Farao, hakuondoka na baba yake. Baba alimwacha. Akawatambulisha ndugu zake, akamaliza. Baada ya hapo siku kadhaa wa kadha akaenda kumchukua baba yake. Pana jambo kubwa sana. Hakutaka atambulishe baba yake, huyu ndio baba, hawa ndio ndugu zangu. Alikuwa anakiuka itifaki ya mila za uongozi na nidhamu za familia. Kwa hiyo baba yake alimtambulisha peke yake kwamba huyu ndio baba. Na maandiko yanasema mzee Yakobo aliingia pale akamwambia Farao, nimeishi maisha mafupi sana kuliko baba zangu, yani Abraham na Isaka, lakini maisha yangu yote yamejaa tabu. Kwa maana yeye alikimbia kimbia sana, alidanganywa mara tatu kwa Laban. Mishahara yake kwanza alisema anafanya kazi kwa sababu ya kumpata Lea, akadanganywa, akafanya kazi tena akadanganywa.
Alipata shida zaidi ya baba zake na maisha yake yalikuwa machache, miaka 135. Baada ya pale akambariki Farao kisha akaondoka. Lakini maandiko yanasema Yusufu akiwa kule Misri Mungu alimbariki. Ukiendelea kusoma hapo, alizaa watoto wawili, Manase na Efraimu. Kama katika Biblia unasikia makabila, nchi ya Manase, nchi ya Efraimu, zile nchi zilitokana na watoto wa Yusufu. Efraimu alikuwa mkubwa, Manase alikuwa mdogo. Mzee alikuwa mtu mzima amechoka sana. Akamwambia Yusufu, sikutegemea kukuona wewe uso wako, lakini Mungu mwema, nimeona na uzao wako. Akasema kuanzia sasa hawa watoto hawatatajwa kwa jina lako, watakuwa ni sehemu ya watoto wangu. Watakaozaa baada ya hawa ndio watakuwa wa kwako. Hawa Manase na Efraimu wataingia kwa wale watoto wangu 12 nilio nao. Kwa duniani nimeacha watoto 15 pamoja na Dina yule dada yao. Akasema niletee Manase na Efraimu nipate kuwabariki. Na ndio hapo unaweza kuona huduma ya maombezi. Huwezi kuendelea wewe kama huna mtu mwenye upako anayebariki maisha yako. Aiza uende kupiga ramli. Maana watu wengi hapa nguvu hamna, mlio wengi. Kuwa na nguvu ni kipaji. Mpo mpo tunapata kanisani unasinzia kwa sababu huna power. Amen. Unaambia shetani, ndugu yangu, yeye shetani umeleta kanisa hiyo kusinzia. Kuna adabu, silali sasa. Si ndio? Yaani binadamu mlivyoumbwa ni wachache wanakuwa na nguvu na upako. Chache sana. Na wanazaliwa mara chache. Na kama hujazaliwa nao, ndio maana wachungaji wenu wanakuwa Nigeria kwenda kukopa upako kule kwa Nigeria. Na kimsingi unakuwa sio upako, unakuwa ni uongo tu. Jana nilikuwa naongea mtu mmoja, naambia ukikaa na Nigeria usiwe na akili moja, uwe na akili 700. Na wewe nakwambia, japo kwa darasa la saba Mungu atakusaidia kwa maneno hayo, utayakumbuka kwa Roho Mtakatifu. Ukiingia mahali kanisa anachunga Mnigeria, uwe na akili sio moja, 700. Wa Nigeria duniani wanaogopwa kwa utapeli. Hawaogopi kutapeli kupitia kanisa, kupitia siasa, kupitia uchumi. Ni matapeli wa kwanza duniani ni wa Nigeria. Ndio maana pale airport pale akiingia Mnigeria wanampekua mpaka kwenye socks. Amen. Amen. Na mimi nawaambia ni kweli, ukisikia mchungaji kaenda Nigeria ajaenda kuchukua upako, kaenda kuchukua uongo wa kudanganya watu. Kujifunza unawadanganyaje watu kupitia Biblia. Simesema transformer au sio SMG, ndio SMG sasa hii. Maana mmesema mzee wa upako SMG, hii ndio kazi ya SMG. Hawaendi Nigeria kule kujifunza si kuhubiri upako, hakuna kitu. Upako uko Tanzania hapa. Kama upako uko hapa, kama kuna nchi ambayo Mungu ameijalia kuwa na wahubiri wenye maadili ni Tanzania, toka baba zetu. Kama kuna nchi duniani Mungu alizibariki kiroho ni Tanzania, toka baba zetu. Soma historia ya Afrika. Tanzania ndio nchi ya kwanza katika Afrika kutoa wahubiri wenye injili iliyo hai isiyogoshiwa. Toka baba zetu miaka ya 19 huko 77, 74, nchi hii. Mimi miaka ile nakumbuka wahubiri ambao Mungu alikuwa anawatumia na wakumbuka duniani walikuwa wa Marekani, Billy Graham, T.L. Osborn, kina John Osteen, kina Jim Swaggart. Ukitoa hao, wanaofuata ni wa Tanzania. Na ndio nchi pekee ambayo wazungu walikuwa wanapata shida kuihubiri. Kwa maana wahubiri wa Tanzania walikuwa wanahubiri mpaka nywele zinasisimuka hivi uliweka hapo. Kwa hiyo nakwambia duniani katika Afrika hii hakuna wahubiri wenye upako wa Mungu usiogoshiwa kama wa Tanzania.
Mimi nimetembea Afrika nchi 18 Afrika. Sijaona wahubiri wenye injili kama wa Tanzania. Naonaga tu wa Kenya wanapiga kelele, Waganda ndio kabisa ni kama tu wa Nigeria. Mimi nimekaa, wewe usinibishe, mimi nimekaa miaka 30 hapa. Alikuja Mganda mmoja siku moja hapa tukampa kuhubiri zamani miaka ile akati tunawakaribisha. Akasema Mungu ananionyesha mama fulani, wewe uko hapo, Mungu ananiambia unakwenda kuwa mtu mkubwa sana. Alimuona tukavaa waksi. Kumbe ni mchovu mpaka anakaa kibango hapo, unaenda kuwa mtu mkubwa sana. Alafu tumemtenga kanisani, maana juzi sijui alifanya ametengwa na kutengwa kanisani. Akamtia unabii. Nikamfuata baadaye, wewe Msubuga, huyu namtia unabii unamfahamu huyu? Mpaka leo bado hata kiatu hana. Kwa hiyo nakwambia mambo wanasema kupitia uzoefu pia. Sema amen. Ukiona mhubiri anashirikiana na wa Nigeria, naye mtilie question mark. Nigeria ile ina watu wasiopungua milioni 100. Abuja pale pana watu sio chini ya milioni 40 au 30 Abuja. Lagos kadhalika sio chini ya milioni 25. Unaelewa? Unaelewa? Kwa hiyo kuwa na kanisa la watu 15,000 Nigeria sio tatizo, sababu ni taifa lenye watu wengi. Zanzibar pale ukienda kuwa na kanisa la watu 100, serikali itakuwa inashangaa, maana wako milioni 1 tu. Kwa hiyo wingi wa makanisa watu wa Nigeria ni wingi wa taifa lao lile, taifa lao. Hii nguvu unaotumia.